Serikali tumeamua wakandarasi ambao tunawapa kipaumbele kwanza ni wakandarasi wazalendo.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Selemani Abdullah ametoa kauli hiyo wakati wa maendelezo ya ziara kukagua miradi ya maendeleo mkoa wa Kusini Pemba inayojengwa kwa fedha za mkopo wa IMF. Amesema ni imani ya serikali kuwa wakandarasi hao watasimamia ujenzi wa miradi waliopewa kwa ufanisi wa hali ya juu ili kuweza kukamilisha miradi hiyo kwa kiwango na kwa wakati uliopangwa.
Sasa ni matumaini yetu kwamba mtaonesha majina yenu hapa ili kazi hii iende vizuri na wananchi wanufaike na utaalamu wenu ambao mtauonesha kwenye kazi hii.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar amefurahishwa kuona wazawa wa maeneo husika wanapewa kipaumbele katika kujenga miradi hiyo, hali ambayo itasaidia kuwapatia kipato halali na kuwataka kandarasi husika kuwapa stahiki zao zote kwa wakati ili kuondosha changamoto ya kujikimu.
Na nimefarijika pia kuona kwamba vijana wengi wanaofanya kazi, kati ya vijana 40 30 ni vijana wanatoka maeneo haya haya. Basi hii ni ishara njema, na mimi niwapongeze kwa hilo, kwa sababu tunategemea sana vijana wa maeneo haya wapate kazi hizi, hata zile ambazo si za utaalamu sana, zile beba matofali, lete nondo, lete hichi, basi vijana wa maeneo haya wapate ajira hizi ziweze kuwasaidia katika kutatua changamoto zao za kimaisha.
Sambamba na hayo, Mheshimiwa Hemed amewaasa viongozi mbalimbali kutoa ushirikiano wao katika kusimamia miradi hiyo ambayo ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 iliyoahidi kumaliza tatizo la uhaba wa madarasa ya kusomea pamoja na hospitali kwa kujenga majengo ya kisasa na ya kutosheleza yenye huduma stahiki kwa wananchi.
Kwa hiyo sote Wazanzibari wa Tanzania tunatekeleza ilani moja tu. Kwa hiyo watakapopita wapeni ushirikiano. Na usije ukaona mbona wamekuja watu wa chama hapa leo. Hao ndio wanakuja kuniuliza mimi baadaye. Wanakuja kumuuliza rais baadaye. Umetekeleza vipi ilani kwenye suala hili?
Kwa upande wao, wananchi wa maeneo yaliyonufaika na miradi hiyo wameshukuru serikali ya awamu ya 8 inaongozwa na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuwasogezea huduma hizo muhimu karibu na maeneo yao ya makazi, ambapo ilikuwa ndio kilio chao cha muda mrefu.
Tumefurahi zaidi kwamba sisi iko karibu na sisi zaidi. Zamani ilikuwa unatoka masafa marefu sana. Kwa mfano, jamaa wa kitongoji hapa alikuwa anatoka wanakwenda Ole, wanakwenda Ziwani kufuata elimu. Lakini leo anamaliza hapa hapa, anaingia sekondari hapa hapa, tofauti chuo anakwenda pia pengine kuendelea masomo.
Katika ziara hiyo, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar alipata fursa ya kutembelea na kukagua bohari kuu ya dawa Pemba, ambapo hakuridhishwa na mwenendo wa bohari hiyo na kumwagiza mkurugenzi mkuu Wizara ya Afya Zanzibar.
Nataka nione bohari hili linafanya kazi kama linavyofanya kazi bohari lile la Unguja. Dawa zinazostahili za Pemba zote zije hapa.
Mapema asubuhi, Mheshimiwa Hemed ametembelea hospitali ya Abdallah Mzee mkoani Pemba kujionea huduma ya CT scan iliyofungwa hospitalini hapo wiki mbili zilizopita iliyogharimu zaidi ya dola 700,000 za Kimarekani. Katika ziara hiyo, Mheshimiwa Hemed amemwagiza mkurugenzi mkuu Wizara ya Afya kuhakikisha wanamhamisha mtaalamu mmoja wa mionzi kutoka hospitali ya Rufaa Mnazi Mmoja na kupangiwa kazi katika hospitali ya Abdallah Mzee ili kukabiliana na uhaba wa wataalamu hao.
Mtaalamu mkurugenzi mkuu aje hapa, na sitaki ubabaishaji. Maana ukiwaambia kule sema hii ni kazi ya serikali, akifanya Mnazi Mmoja serikali, akifanya hapa serikali. Aje mtaalamu hapa asimamie mashine hii mpaka ikae vizuri.
Nikiripoti kutoka mkoa wa Kusini Pemba, Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili Rais wa Zanzibar.